Tanzania ya leo imejengwa, imejengwa. Hey. T, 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 T. We mama njoo.
Ninamshukuru sana Mungu leo kuja Kisisi. Ni mara yangu ya kwanza kabisa kuja Kisisi. Mikutano yangu yote ya Godegode nilifanya Mgoma, mara nyingi nafanya Mgoma na pale Godegode, lakini leo Mungu ameruhusu nije kukaa na wana Kisisi, tusalimiane, tuonane, tuonge. Maana basi ni kawaida kwa ofisi yetu ya mkuu wa wilaya kupita kila kata kusikiliza kero na changamoto za wananchi, kwa sababu najua kuna wengi wana kero na changamoto, lakini kuja wilayani kwa ofisi ya mkuu wa wilaya ni changamoto pia, au muda hamna, wengine nauli inasumbua. Kweli si kweli? Ndio maana tumeona tuwafate huku, na ndio maana mnaona nimeongozana na jopo lote hili la wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo mkitaka mtaalamu wa maji yupo hapa, mtaalamu wa umeme yupo, elimu yupo, kilimo yupo. Yaani leo ni nyie tu wenyewe. Kwa hiyo changamoto yote mtakayokuwa nayo itatatuliwa hapa hapa.
Kama yupo basi angalie uajiri wa walimu kwenye shule yetu. Mimi kero yangu kifupi ni hiyo tu.
So far kuna walimu saba hapo shule ya Kisisi, kuna mwanamama mmoja. Kwa hiyo tutaangalia ile atakayokuja basi tutatoa kipaumbele hapo.
Kero yangu kubwa sana yaani mto Nyasubi pale daraja lile pale, tukishafika masika lazima tuvue nguo ndio tupite pale.
Lile daraja ambalo lilijengwa miaka ya zamani alafu likachukuliwa na maji kwenye mto pale penye upana wa mita zaidi ya 100 liko kwenye TANROADS, wale watu wanaochukua barabara. Kubwa imefanyika na serikali kwa ajili ya ujenzi wa barabara hiyo kwa maana ya daraja la Kinyasungwi. Sisi kule kwenye vikao inaitwa daraja la Godegode. Hata mheshimiwa mkuu wangu hapa najua kwamba anashughulikiwa kila kwenye vikao ni vita. Nafikiri ndio maana anafanya hivi kwenye vikao, sio wenyewe mnazungumzia watu wa Kisisi, inazungumzia na mkuu wa mkoa, inazungumziwa na yani inafuatiliwa kila hatua, kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo linajulikana.
Mi kero yangu kwanza kabisa umeme. Naomba umeme usambazwe vitongoji vyote, pia uongezwe nguvu.
Kumwambia kwamba ni kwamba shughuli za kuweka umeme vitongojini zilikuwa zikiendelea, lakini labda sio kwa kasi kubwa, kwa sababu tulikuwa bado kuna kazi inafanyika ya kumalizia vijiji 38 katika wilaya ya Mpwapwa ili viweze kupata kufikiwa. Sasa hivi tunapoenda tuna mradi unaitwa M300. Mradi huu kwa uhakika unasimamiwa na mwenyewe Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ndio ambao utatuletea umeme katika maeneo haya ambayo yanauzunguka mji wa Mpwapwa. Na kwa sasa hivi.
Tukiipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali sikivu ambaye imetuheshimisha katika kata hii, imetuheshimisha katika kijiji hiki, ni hususan katika miradi ya sekondari ambayo imetufikishia mpaka kwenye 5 na 6.
Nawapa tena pole kwa msiba. Mwenyekiti, sasa sisi tuko tayari kuendelea na ziara katika kata inayofuata. Naomba utufungie mkutano.
Na uahirisha mkutano mpaka tutakapotangaziana tena. Asanteni sana.